Mgalu, Mheshimiwa Mgenda na Mheshimiwa Ali Jumbe jiandae.
Kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kutoa mchango wangu kwenye majadiliano yanayoendelea. Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na pamoja na wabunge wote. Lakini la pili, kwa kuwa mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti, naunga mkono maoni yetu yote ambayo yaliwasilishwa kwa umahiri na mwenyekiti wetu wa kamati ya bajeti Mheshimiwa Oran Njeza. Nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba na Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Uwekezaji na Mipango kwa kazi nzuri pamoja na watendaji wao wote na namna ambavyo walitupa ushirikiano wa karibu sana kwenye kamati yetu ya bajeti wakati tunafanya majadiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa Mheshimiwa Profesa Mkumbo katika taarifa yake amewasilisha mpango wa maendeleo na mimi na mafanikio ya serikali kabidhi shughuli za uendeshaji wa bandari salama. Mwenyekiti, kwa nini naungana naye? Ni kwa sababu rais alikuwa shupavu, sote ni mashuhuri, hata bunge hili ambalo lilivyotua tuweze na wewe na pika yale maneno yanayosemwa kwamba wanaokutukana siku moja watakusalimia kwa heshima. Sasa ninaamini wale ambao walikuwa wamepinga tena kwa lugha ya kebehi watamsalimia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa heshima kubwa baada ya kuona mafanikio haya tu ya muda mfupi, na tuna imani yale ambayo faida zote zilizoelezwa za mkataba huu wa DP World na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya uendeshaji wa bandari Dar es Salaam, na sio bandari zote, sio mkataba wa milele, yote hayo yamejidhihirisha na ni ukweli, penye ukweli uongo hujitenga. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo napenda kuipongeza serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya namna ambavyo imekamilisha miradi imeendelea kutekeleza miradi ya kimkakati, lakini kwenye mradi huu wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kwa kuwa anatoka kwenye mkoa wa Pwani ambako mradi huu unajengwa, niipongeze kwa dhati serikali na kwa kuingiza megawati 750. Lakini hapa nina shukurani za maeneo ya visiwa ambayo hatukuwahi kudhani kama utapelekwa umeme wa gridi ya taifa. Na shukurani za kutoka visiwa vya wilaya Kibiti, Mbuchi, Maparoni, Kiongoroni na visiwa vya wilaya ya mara ya kwanza, jambo ambalo limekuwa historia. Umeme umepitishwa kwenye majaruba ya maji, kwenye bahari, kwenye maingiliano ya delta na bahari ya Hindi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa historia hii, lakini pia na kwa miundombinu. Sasa hivi visiwa hivyo vinafikika na miundombinu ya barabara yamejengwa, madaraja ambayo hayakuwahi kufikiriwa ndani ya miaka 60 ya uhuru. Ni wazi kwamba kazi inafanyika kutokana na makusanyo ya mapato. Tunajadili mapendekezo hapa ambayo yanatarajiwa kukusanya trilioni 55. Lakini katika kamati pia tumefanya tathmini ya utekelezaji wa robo ya kwanza ya bajeti ya mwaka huu 24/25. Na hapa nataka niipongeze kwa dhati TRA kwa kazi nzuri inayoendelea kufanywa. Nimpongeze kamishna mpya wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Yusuf Mwenda, nikupongeze waziri wa fedha, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo tumeona kasi ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Kwa kipindi cha robo ya kwanza wamekusanya zaidi ya trilioni 7.7 na asilimia 105. Lakini hatua zinazochukuliwa na mamlaka ya mapato sasa hivi, tumemwona kamishna akifanya ziara mikoa mbalimbali, akikutana na wafanyabiashara kwenye maeneo ya mipaka yetu, amefanya ziara kwenye maeneo ya bandari zetu, amefanya kikao na TIC pamoja na wawekezaji wa nje waliokuwepo hapa nchini. Hatua zote zinaonekana lengo lake ni kuongeza ukusanyaji wa mapato. Sasa mimi ombi langu katika hili ni kuiomba serikali kwenye bajeti inayokuja 25/26 kuona namna ya kuiwezesha wa mifumo ya ukusanyaji mapato, mfano mfumo wa IDRAS, mfumo wa TANSIS na mifumo mbalimbali. Lakini changamoto kubwa ni namna ya uwezeshaji ili kukamilisha mifumo hii. Niombe serikali ile bajeti ya bilioni 400 ambayo amekuwa akitoa kidogo kidogo kwa ajili ya mamlaka hii ya mapato ikamilishe ile mifumo ikamilike kwa wakati. Lakini niombe pia iwezeshe vitendea kazi, magari ya kupambana na katika ya mipaka yetu.
Kwa mfano kamati ya bajeti tulitembelea Namanga, tumeweza kutembelea sisi mabalozi wa kodi, tumetembelea Holili, tumetembelea Tarakea, lakini pia mimi kupitia ziara ya kamati ya bajeti nimetembelea Buhigwe, tumeona mkoa wa Kigoma kule mipakani. Kwa serikali ina uwezo wa kukusanya mapato mengi zaidi kama itaiwezesha TRA. Kwa hiyo mimi ombi langu katika hili, kwa kuwa kila kitu trilioni 55 tunatarajia trilioni 38 zitokane na mapato ya ndani. Ndani ya trilioni 38 hizo ambayo ni asilimia zaidi ya 70, zaidi ya trilioni 31 zitakusanywa na mamlaka ya mapato ya Tanzania TRA. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameonyesha ushujaa na ushupavu na matarajio ya kukusanya na kuwezesha TRA, ameongeza wafanyakazi kwa mara ya kwanza zaidi ya 1200 mwaka wa fedha uliopita, lakini amekuwa akiwezesha na hatua ya kuunda kikosi kazi cha kupitia mifumo ya kodi ni dhamira ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha wanakusanya kodi lakini kwa haki bila upendeleo, na kwamba wote tunalipa kodi, lakini na wale ambao wana vitendo vya kukwepa kodi wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia niombe uimarishaji wa taasisi za TRAB na TRATI ili kuwezesha wanasikiliza zile masuala mbalimbali ya kodi, lakini pia hata ofisi ya msuluhishi wa kodi iwezeshwe ili kwa pamoja jitihada zote zichangie upatikanaji wa trilioni 55 zinazotarajiwa, lakini hata sasa trilioni za 49. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa hii, lakini kiukweli awamu hii ya sita imeupiga mwingi kwenye kukusanya kwa mapato.
Asante sana. Asante Mheshimiwa, kengele ya pili.
Asante sana.
Mheshimiwa, kengele ya pili, asante.